Tunapokuwa wanafamilia tunatoa malezi kwa watoto, nimesema ya kwamba tuweze kuwafundisha watoto wetu kufanya kazi. Sasa ni watoto wetu ni wadogo, tunawaelekezaje? Ningetamani hapo nyumbani kwako unaweza ukafanya yafuatayo. Unaweza ukawa na eneo dogo la mboga mboga ambalo utapanda mboga mboga zako vizuri, utakuwa unachanganya vizuri udongo, na watoto hao wadogo anza kuwaelekeza kadri ambavyo wanachanganya udongo wao, wanavyopanda ule mche na kuwapa mafunzo mazuri ya kumwagilia na kupalilia hiyo bustani. Utakuwa unawaandaa vizuri mno kufaa katika ulimwengu huu. Lakini pia wataendelea kupata mafunzo mazuri namna jinsi ambavyo watakavyokuwa wakipalilia na kutilia mbolea na kumwagilia maji bustani yao. Ndivyo ambavyo wakati fulani inapokuta kwamba bustani yao imeharibiwa, ndivyo ambavyo wataumia kwa sababu wamewekeza muda wao, wamewekeza nguvu zao, na watajikuta wanaumia pale ambapo wanakuta bustani yao imeharibiwa. Na hapo ndipo utachukua muda mzuri wa kuwaelekeza kwamba jinsi ambavyo wao wanatenda dhambi, ndivyo ambavyo pia Mungu huwa anaumia. Ndivyo ambavyo pia Yesu huwa anaumia kuona wao wakitenda dhambi, wanapokuwa wakaidi, wanapokuwa hawasikii chochote kile ambacho mzazi anawaelekeza ambacho ni mapenzi ya Mungu. Mungu pia anaumia kama wao wanavyoumia, wanavyokuwa wanakuta bustani yao imeharibiwa. Lakini hebu weka miti ya matunda, mpe mtoto au anatunza, anamwagilia, anatilia mbolea, anapalilia. Kadri mmea huo unaokuwa, mwisho wa siku, kama mtoto alikuwa na umri wa miaka 5 hadi aje afikie miaka ya kuanza shule ama miaka 10 na kuendelea, kikweli ni kwamba ule mti utakuwa umeanza kutoa matunda. Na sasa teknolojia imekuwa kubwa, kuna miti ambayo ni ya muda mfupi. Laiti kama tungewekeza kwa watoto katika kazi, katika nyumba zetu hizo, kupanda miti ya matunda na hatimaye mtoto huyu kumilikisha na kuwa ndiye mtunzaji mkubwa, kwa kweli hadi anakuja kufikia kuwa mtu mzima, atakuta miti hii imeanza kutoa matunda, na hii inaweza ikamsaidia pia kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kulipa ada, kwa ajili ya kujinunulia nguo na kwa ajili ya mahitaji yake madogo madogo. Na hii utakuwa umefanya elimu ya pekee mno kwa mtoto ya kujitegemea. Mungu atusaidie wazazi. Fursa nyumbani. Mungu ameweka fursa hizi kwa wazazi kuadilisha watoto katika kazi. Fundisha mtoto wako kuwajibika. Fundisha mtoto wako kufanya kazi. Acha kumruhusu mfanyakazi ndiye afanye kila kitu. Mara nyingi wafanyakazi ndio ambao wanakuwa ni watu wa maana sana, kwa sababu wao katika nyumba ambayo anakuwa yupo ndiye kila kazi ni yeye anaifanya. Mwisho wa siku anakuwa na maarifa ya pekee mno. Lakini watoto wetu ambao ndio wanakuwepo tu, wanakaa kwenye kochi, anabadilisha sofa ni kama paka. Lakini laiti kama wangelifundishwa kutii maelekezo ya Mungu kwa kufanya kazi, familia iwe na eneo ambalo watoto itakuwa ni sehemu ya kuwafundishia kazi, tutakuwa na familia ambazo ni za wacha Mungu, tutakuwa na familia ambazo zina mafanikio tele, na tutakuwa na watoto ambao wana uwezo mkubwa wa kung'amua vitu, kwa sababu kadri ambavyo unafanya kazi ndivyo ambavyo ubongo unazidi kuweka, unazidi kufanya vizuri zaidi. Mifumo ya mwili na viungo vyote vinaimarishwa vizuri na mtoto kuwa shujaa kwa namna ya pekee, hasa katika kipindi hiki ambacho ulimwengu unalia kwa sababu ya ajira. Ajira ni chache, lakini kazi ni nyingi.